First, we pray for our relatives, we pray for our nation, we pray for those who are hurt, and we pray for the families which lost their relatives.
Tunaombea ndugu zetu, tunaombea taifa letu, tunaombea walioumia, tunaombea familia zilizopoteza ndugu. Tuinue mikono yetu juu, sema: Baba, asante kwa ajili ya taifa letu zuri
Lift your hands, say, Father, thank you for a beautiful nation which you gave us.
ulilotupatia. Asante kwa zawadi hii.
Thank you for this gift.
Asante kwa ajili ya rais wetu.
Thank you for our president.
Asante kwa ajili ya waziri mkuu.
Thank you for the prime minister.
Asante kwa ajili ya makamu wa rais na naibu waziri mkuu.
Thank you for the vice president, vice president and the deputy prime minister.
Asante kwa ajili ya viongozi.
Thank you for all leaders.
Asante kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam.
Thank you for the regional commission of Dar es Salaam.
Asante kwa ajili ya mji huu.
Thank you for this city.
Asante kwa ajili ya mkuu wa mkoa.
Kwa ajili ya mkuu wa mkoa.
Thank you for the regional commissioner.
Baba, tunainua mbele zako mkoa huu
Father, we leave this
Baba, tunainua mbele zako mkoa huu
na tunainua mbele zako watu wote
region and all people
na tunainua mbele zako watu wote
waliopoteza ndugu zao
who lost their
waliopoteza ndugu zao
na walioumizwa
brothers and sisters and those who are hurt
na walioumizwa
na tatizo na janga lililotokea.
with the problem of the
na tatizo la janga lililotokea.
Tunaomba Bwana,
calamity that happened. We
Tunaomba Bwana,
tatizo la ajali iliyotokea
pray God.
tatizo la ajali iliyotokea
And the accident that happened in
ndani ya Kariakoo,
ndani ya Kariakoo,
Kariakoo.
tunaomba Mungu,
tunaomba Mungu,
Father, we pray,
simama na taifa letu,
simama na
stand with our nation.
simama na waliopoteza ndugu,
taifa letu, simama na
Stand with those who have lost
watie
waliopoteza ndugu,
their relatives and
nguvu.
watie nguvu.
strengthen them.
Amani yako ndiyo faraja yao.
Amani yako ndio
Your peace is their
Simama na walioumia
faraja yao.
Stand with those who are hurt.
Simama na walioumia wakapate
wakapate kuponywa kwa haraka
They be healed easily
kuponywa kwa haraka
na kurudi kwenye shughuli zao,
and go back to their
na kurudi kwenye shughuli zao,
na usimame na kila zoezi linaloendelea la uokoaji.
businesses. And stand with every
na usimame na kila zoezi linaloendelea na
Mungu
exercise continue with their
uokoaji.
wasaidie wanaofanya kazi hiyo.
rescue.
Uwasaidie wanaofanya kazi.
God help those who are doing that.
Mungu simama na taifa letu,
God stand with our nation.
Mungu, simama na taifa letu, simama na
simama na rais wetu na
Stand with our president.
rais wetu
watu wote waliopata shida hii.
na watu wote waliopata shida hii.
And all the people who got that problem.
Tunaomba neema yako ingilie kati.
Tunaomba neema yako
We ask for your grace to intervene.
Paza sauti, omba.
ingilie kati. Baba Mungu mwema na mwaminifu,
Raise your voice and pray.
Na kama kuna mtu alibakia
tunakushukuru kwa ajili ya nchi yetu na taifa letu.
If there's anyone who remains,
Asante kwa ajili ya
hajatolewa, Mungu amponye,
it's not
mkono wako wa pekee.
Mungu amlinde uhai wake
removed. God protect their lives.
Tunaweka kila mhubiri mikononi mwako, endelea kuwalinda na kuwapigania, kuwaongoza na kuwasaidia.
Shataka sota sikrato shete krasota yakrosi krato sote rekrakosa.
Simama pamoja na kikosi cha uokoaji. Kanena bubu shandarabu.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of
Amen.
Sema: Baba,
Jesus Christ, Father,
Baba,
tunasimama kinyume
we stand against
tunasimama kinyume
na hesabu za watu wa giza
with all the
na hesabu za watu wa giza
na ishara zao,
calculations of people of darkness and their signs,
na ishara zao, ishara za
hesabu za makafara na madhabahu
this calculations of
makafara na madhabahu
zao
rituals and
zao,
za kutoa kafara watu
their altars of
na kutoa kafara watu kwa njia yoyote ile, chochote
kwa njia yote ile, chochote cha giza
anything of darkness
cha giza
kinachofanyika kama
that is done,
kinachofanyika
makafara yoyote,
of any
kama kafara yoyote,
iwe ni watu kupotea,
ritual, whether it's
iwe ni watu
iwe ni
the loss of people,
kupotea,
ajali,
whether it's accidents,
iwe ni ajali,
iwe ni aina yote ile, mipango
whether it's any
iwe ni aina
yote ya
kind,
yoyote ile, mipango
giza
all the plans of darkness,
yote ya giza
tunaibomoa,
we break them,
tunaibomoa,
tunaifuta
we erase them
tunaifuta kwa
kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus.
jina la Yesu.
Tunaangusha
We pull down
Tunaangusha
kila mipango yao
all their plans
kila mipango yao
walioifanya
which they did.
walioifanya ikawarudie
ikawarudia wenyewe na watu
They go back to them,
wenyewe,
wakawe salama.
and people may be safe.
hawatu wakawe salama.
Tunaliweka taifa salama,
Tunaliweka taifa salama,
We put our nation safe.
tunaweka nchi salama,
tunaweka nchi salama,
We put our country safe.
tunatangua ishara za giza
tunatangua
We frustrate the signs of
na mahesabu
ishara za giza na
darkness and the
walioyabadilisha nayo
mahesabu wasiyobadilisha
calculation that they change.
tunayafuta.
nayo
We also
Anza
tunayafuta.
erase them.
kufuta kila mahesabu yao
Begin to erase all their calculations.
Tunafuta kila hesabu za giza, hesabu za ushirikina, hesabu za uchawi, tunazifuta kwa jina la Yesu Kristo. Tunafuta kila mahesabu ya Yesu la
katika jina.
In the name,
Yesu.
Inua juu mikono yako.
lift it up. Lift up your hands.
Baba, tunaliombea taifa letu,
Father, we pray for our nation.
Yes.
tunaomba uponyaji wako.
We ask for your healing.
Tumetangua ishara zote za giza
We have frustrated all the signs of
Yes.
na kila mipango walikuwa wameipanga haitaendelea tena, bali yale waliofanya walikuwa wamepanga kinyume cha watu yatawageukia wao kwa jina la Yesu Kristo.
darkness and all the plans that they're planning. They won't continue again. But what they did against people will turn back to them. In the name of Jesus Christ,
Yes.
Ninaachilia neema ya ulinzi kwa jina la Yesu Kristo.
I release the protection to them. In the name of Jesus Christ,
Yes.
Naachilia baraka za Mungu mkaongezeke na kuzidishwa kwa utukufu wa Mungu.
I release blessings of God. May you increase and multiply for your glory, God.
Watu wa Mungu, ninawabariki.
People of God, I bless you.
Taifa la Tanzania litaongezeka na kuzidishwa, halitapungua wala kugawanyika.
The nation of Tanzania will increase and will multiply. It won't decrease, neither be divided.
Naachilia double favor kwa jina la Yesu Kristo, na iwe nuru kwenye barabara zote, anga, baharini, kwenye majengo, kwenye mashamba, kila eneo,
I release kibali mara mbili. In the name of Jesus Christ. May it be light in all the roads, sky, ocean, in buildings, in farms, every area,
Yes.
hali ya hewa, na iwe nuru.
in the environment and the weather.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya taifa hili.
Father, I thank you for this nation.
Tunaomba faraja kwa watu wako wote.
We ask for your comfort.
Tunaomba faraja kwa watu waliofiwa na ndugu zao.
We ask for comfort for those who lost their relatives.
Tunaomba faraja kwa wagonjwa.
We ask comfort for the sick.
Tunaomba faraja kwa taifa letu, kuanzia rais wetu, mkuu wa mkoa na taifa lote, katika jina la Yesu Kristo.
We ask for comfort for our nation, from our president, the regional commissioner, and the whole nation. In the name of Jesus Christ.
Yes.
Tunaomba faraja kwa taifa, kwa mkoa husika na wilaya husika,
We ask for comfort of the nation and
Yes.
katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ.
Tunaomba faraja kwa wote walioumia.
We ask for comfort for those who are hurt.
Tunaomba uponyaji na zoezi linaloendelea likaendelea kufanikiwa kwa utukufu wako Mungu.
We ask for healing and the exercise that continue. May it continue to prosper for your glory, God.
Mungu mwema, Tunaachilia faraja walio wagonjwa, walioumia, wakaponywe kwa haraka kwa jina la Yesu.
Good God, will release our comfort to the sick, to the people who were hurt, may they be healed quick in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Jana katika nchi yetu kulitokea jambo la kusikitisha
Yesterday, in our country, it happened an accident, very sad, at Kariakoo, two business people.
pale Kariakoo kwa wafanyabiashara. Kariakoo kwa wafanyabiashara
Kariakoo in a business area,
kulitokea jambo la kusikitisha.
and something, a tragedy happened.
Wengi mnayo habari. Wangapi mna habari?
Many of you, you have that report. How many you have that report?
Wenzetu wengine wamepatwa na mauti,
Others were
wafanya biashara wenzetu wa Tanzania wenzetu, wengine wameumia, na mpaka leo asubuhi zoezi la uokoaji lilikuwa linaendelea.
dead. Our fellow Tanzanians. Others were hurt. Even in this morning, and the exercise of rescuing was continuing.
Naamini wengi mlipopata mlianza kuwaombea.
I believe many, when you get that report, you begin to pray.
Nitoe pole
Let me give sorry
na neno la faraja
and the word of comfort
na neno la kusimama na sisi
and the word to stand with us as a nation.
kama taifa. Kwanza kwa rais wetu,
First, to our president.
ni jambo limegusa watu wengi, lakini tunayempa pole wa kwanza rais wetu,
It's something that touches many people. First, we give to our president sorry.
ni jambo linagusa taifa.
It's something that touches the nation.
Waziri mkuu,
They were our prime minister, the vice president,
makamu wa rais, lakini vile vile tunatoa pole kwa mkuu wetu wa mkoa
but also we are we're giving sorry to our regional commissioner
na kwa wote wanaohusika.
and all them who are involved.
Lakini sana pia tunatoa pole kwa watu wote waliopotelewa na ndugu zao,
But more of all, our condolences to all those who have lost their birth, all those who were hurt, and others are in the hospital now,
watu wote walioumia, na wengine wako hospitalini sasa, na wengine waliopata shida,
and others who got problems,
na wengine mpaka sasa
and others until now, they are hurt.
wameumia. Tunahitaji kuwaombea.